Naitwa Godfrey Mbota, ni katibu itikadi na uenezi shirikisho la sanaa Zanzibar. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kupokea cheo hiki kutoka kwa wajumbe wa mkutano mkuu. Niseme kwamba wamenipa ridhaa niwatendee haki katika nafasi hii. Kwa hiyo nitafanya kazi pia kupitia vyombo vya habari kulitangaza shirikisho letu, na uchaguzi wa leo ulikuwa ni mzuri tena pia ni wa haki na kila mmoja ameridhika kwa nafasi yake. Rais amepatikana kwa haki na kila aliyechaguliwa mhasibu kwa haki, na hata mimi pia nimepewa ridhaa kwa haki. Kwa hiyo nitashirikiana nao katika kazi zote za shirikisho la sanaa hapa Zanzibar.
Ni miongoni mwa waliopigiwa kura, sio?
Ndio.
Na unatuahidi nini? Tayari tumeshakupa cheo ambacho unachokihitaji, unatuahidi nini na mabadiliko? Umejipangaje katika mabadiliko? Kuna mengi ambayo yametokea katika uongozi ambao umepita na tunaiona tasnia yetu inavyoenda. Sijui kwa upande wako unalizungumziaje na unaahidi kitu gani?
Kwanza mimi ni waahidi niseme kwamba nawaahidi ushirikiano na pia nawaahidi mafanikio, kwa sababu najua zipo changamoto, lakini cha zaidi ambacho naenda kushika pale wenzangu walipoachia ni kwamba sasa tunaenda kulitangaza shirikisho letu ili kupitia vyombo vya habari na pia kuliunganisha na mashirikisho mengine ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kama shirikisho tutaliunganisha ndani kupitia vyombo vya habari ndani na nje ya nchi, tutaleta hamasa kubwa sana na pia kutafuta rasilimali watu ili kulielewa shirikisho letu hili. Kwa hiyo baada ya kupata hawa wadau watatusaidia sana, lakini zaidi ni kuwahabarisha wadau wote wa wasanii hapa Zanzibar kwamba shirikisho hili sasa lipo na linaendelea. Pia tutaenda kushirikiana na mashirikisho mengine. Kwa hiyo naahidi mashirikiano makubwa ambayo watanipa ushirikiano wadau wa sanaa wote pamoja na viongozi wa shirikisho ili tuweze kusogeza sanaa yetu mbele.
Asante.
Asante sana.